Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena katika kipindi cha neno. Kamata Biblia yako. Tunalo somo asubuhi ya leo linalosema tunaye Mungu anayetupigania. Tunaye Mungu anayetupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako hatuko peke yetu. Nisaidie kumwambia tena, mwambie hauko peke yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Joshua sura ya 10, tutaanzia mstari wa 5. Tutaendelea mbele kuanzia mstari wa 5. Joshua sura ya 10 tutaanzia mstari wa 5 na kuendelea. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Joshua sura ya 10 kuanzia mstari wa 5 na kuendelea. Neno la Mungu linasema, mmefika? Joshua 10 tunaanzia mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, ndipo hao wafalme watano wa Waamori, mfalme wa Yerusalemu na mfalme wa Hebroni na mfalme wa Yarmuth na mfalme wa Lakishi na mfalme wa Eglon, wakakutana pamoja, kisha wakakwea wao na jeshi zao zote na kupanga malago yao kinyume cha Gibeoni na kuupiga vita. Ndipo watu wa Gibeoni wakatuma wajumbe kwenda kwa Joshua huko Gilgali malagoni, wakamwambia, usiulegeze mkono wako hata ukatuacha sisi watumishi wako, uje kwetu kwa upesi utuokoe na kutusaidia, kwa sababu wafalme wote wa Waamori wakaao katika nchi ya vilima wamekutana pamoja juu yetu. Basi Yoshua akakwea kutoka Gilgali, yeye na watu wa vita wote pamoja naye, na mashujaa wenye uwezo wote pia. Mstari wa 8, tumefika? Nataka tusome hapo. Joshua 10, tunaenda kusoma mstari wa 8. 1, 2, 3, go. Bwana akamwambia, usiwaache watu hao, kwa kuwa mimi nimekwisha kuwatia mikononi mwako. Hapana mtu awaye yote miongoni mwao atakayesimama mbele zao. Amen. Mstari wa 9 anasema, basi Yoshua akawafikiria ghafla, kwani alikwea kutoka Gilgali kwenda usiku kucha. Mstari wa 10, Bwana naye akawatapanya mbele ya Israeli, naye Israeli akawaua uuaji ulio mkuu huko Gibeon, akawafukuza wakimbie hiyo njia ya kukwelea kwenda Beth-horon, na kuwapiga hata kufikiria Azeka, tena hata kufikiria Makeda. 11. Kisha hapo walipokuwa wakikimbia mbele ya Israeli, hapo walipokuwa katika kuteremkia Beth-horon, ndipo Bwana alipowatupia mawe makubwa kutoka mbinguni juu juu yao hata kufikiria Azeka, nao wakafa. Hao waliokufa kwa kuuawa na hayo mawe ya barafu walikuwa ni wengi kuliko hao waliouawa na wana wa Israeli kwa upanga. Tunaenda kusoma mstari wa 12. 1, 2, 3, go. Ndipo Joshua akanena na Bwana Katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua simama kimya juu ya Gibeon, na wewe mwezi simama katika bonde la Ayalon. Mstari wa 13, ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha jipatiliza juu ya adui zao. Tunaenda kusoma mstari wa 42. Hiyo hiyo Yoshua 10 mstari wa 42. 1 2 3 go. Tunasoma Joshua sura ya 10 ule mstari wa 42. Tumefika. Tunaenda kusoma 1 2 3, twende. Na wafalme hao wote na nchi zao Yoshua akaotwaa. Wakati huo, kwa sababu yeye Bwana Mungu wa Israeli alipigana kwa ajili ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu tunaye anayetupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tukamshukuru Mungu. Mungu mkuu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ni Mungu tufundishaye ili tupate faida. Umetuleta nyumbani mwako mfalme. Tunajiachilia chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, tukafundishwe na wewe, tukajengwe na wewe na kuimarishwa na wewe, katika jina la Yesu, amen. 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 Amina. Tunajifunza somo nililolipa kichwa linalosema tunaye Mungu anayetupigania. Kwamba sisi hatuko peke yetu. Sisi hatuko peke yetu. Tunaye Bwana aliyeko upande wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaye Bwana aliye upande wetu. Tunaye Bwana anayetupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona kisa hiki cha Joshua kwamba Joshua kazi yake ilikuwa ni kuwaingiza wana wa Israeli katika urithi wao, katika nchi ile ambayo Mungu aliwaahidia watakatifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa tunaona kuna taifa la Wagibeon. Hawa baada ya kusikia matendo makubwa ya Mungu wanayoyafanya kwa taifa la Israeli, wao walienda kujipatanisha, wakaenda kujisalimisha. Sasa walipoenda kujisalimisha, haya mataifa mengine nafikiri walijisikia vibaya, kwa sababu Mungu aliwatoa taifa la Israeli katika nchi ya Misri kwa utiisho mkubwa sana, kwa sababu kila walipokuwa wanapita walikuwa wanapiga, wanaua, wanaondoka, wanateka nyara, wanachukua mali. Kwa hiyo lilikuwa ni taifa linatisha, kwa sababu ni taifa halikuwa peke yake, lilikuwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa Wagibeoni waliposikia wakaona hapana, dawa ni kwenda kujipatanisha, ni kwenda kusurrender, kwenda kujisalimisha. Kweli wakaenda wakajisalimisha. Sasa kulikuwa na mataifa mengine matano ya Waamori. Walipoona kile kitendo wakasema ngoja tukawapiga hao Wagibeoni. Wagibeoni wakapata taarifa ya kwamba kuna mataifa matano yanakwenda kuwapiga. Wao walichofanya wakamwambia Joshua, njoo, kwani tunaenda kupigwa? Kuna mataifa hapa wanataka kutupiga, na ni mataifa yenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hawa watu walijua Joshua na Mungu, kwa hiyo ni mtu sahihi wa kumkimbilia.
Maandiko yanasema Joshua akaenda. Alipoenda akaungana na Wagibeon kwa ajili ya kukabiliana wale wafalme watano walikuwa kinyume cha Wagibeon. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika vita hii tunaona wazi kabisa ya kwamba Joshua hakuwa peke yake, alikuwa na Mungu upande wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu alikuwa upande wake, tunaona baada ya kuwa vita imekuwa kali, maadui bado ni wengi, lakini Joshua anaona hajawashinda bado. Mungu akaingilia kati. Kule mbinguni Mungu huwa na gara za silaha mbalimbali. Akasema sehemu hii nafungulia silaha ya gara ya mawe ya barafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaenda akazifungua zile gara za barafu, alafu akaachilia mawe yakaanza kuwapiga wale maadui wa Joshua. Kwa sababu baada ya kuwa vita vimekuwa kali, walianza kumkimbia. Walianza kumkimbia Joshua kwa sababu hali imekuwa ni ngumu. Lakini Mungu akasema, kwa sababu niko na wewe Joshua, Joshua unapigana hii vita, hauko peke yako, wacha tushirikiane. Yeye akaachilia mawe. Maandiko yanasema wale aliowaua Mungu kwa mawe ya barafu walikuwa ni wengi kuliko aliowaua Joshua kwa upanga. Hebu muazimishe Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya. Nakwambia hatuko peke yetu, tuko na Mungu. Narudia kusema hatuko peke yetu, tuko na Mungu. Nasema tena hatuko peke yetu, tuko na Bwana wa majeshi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ya kuangalia ili Mungu aweze kukupigania. Mambo ya kuangalia ili Mungu aweze kukupigania. Jambo la kwanza, mambo ya kuangalia ili Mungu aweze kukupigania. Jambo la kwanza, ili Mungu aweze kukupigania, anayeamua au mwenye hatima ya hicho unachokitaka ni wewe mwenyewe. Yaani wewe ndo unayeamua ninataka nini kifanyike kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ndo unayeamua. Wewe ndo unayeamua unataka nini kifanyike kwenye mazingira yako, kwenye afya yako, kwenye uchumi wako. Wewe ndiye unayeamua. Kwenye ndoa yako paweje, ni wewe ndo unayeamua. Hilo ni jambo la kwanza. Ili Mungu aweze kukupigania, umeokoka, uko vizuri, unatembea na Kristo sawa sawa. Jambo la kwanza, anayeamua ni nini kifanyike katika maisha yako ni wewe. Na ukishaamua hayupo wa kupinga, sio shetani wala sio mbingu. Wewe ndiye unayeamua. Hilo ni jambo la kwanza. Wewe ndiye unayeamua nini kifanyike. Jambo la pili, ili Mungu aweze kukupigania ni lazima upokee neno la Mungu, uliamini na kulitendea kazi. Kwa sababu lile neno la Mungu kwako ndo litakuwa dira. Neno la Mungu kwako hilo ndo litakaloachilia nguvu ya kukifanya kile unachokitaka kitokee katika maisha yako. Kwa ni lazima uwe na neno la Mungu. Kama unataka uzima, ni lazima uwe na neno la Mungu linaongelea juu ya uzima. Kama ni baraka au ni mafanikio au ni mpenyo wa aina yoyote, ni lazima uwe na neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni lazima uwe na neno la Mungu, ulipokee na uliamini na ulitendee kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu jambo la tatu, ujue uweza na nguvu inayotenda kazi sio ya kwako, ni ya Mungu. Ujue uweza na nguvu inayotenda kazi sio ya kwako, ni ya Mungu. Lakini hii nguvu huwa inatenda tu pale wewe ukiitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii nguvu inatenda kazi pale tu ambapo wewe utaitaka itende. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo chochote unachokiamua ndivyo kitakavyokuwa, kwa sababu nguvu ya kutenda iko ndani yako. Katika ule mstari wa 12, Joshua anafanya kitu cha ajabu sana. Hajawahi kutokea nabii aliyewahi kusimamisha jua, wala mtume aliyesimamisha jua kwa kuliambia jua simama, kwa kuambia mara mwezi simama. Watafiti wanadai kwamba lile jua pamoja na mara mwezi vilisimama kwa muda wa siku nzima, vilisimama kwa muda wa masaa 24. Sasa wale wanaosoma kalenda na kusema leo ni tarehe 18, sijui ile siku waliitoa au waliipunguza au ilikuwaje. Lakini Biblia inaeleza ya kwamba jua lilisimama, lilitii, lilisikia sauti ya Mungu. Mara mwezi ilitii, ikasikia sauti ya Mungu. Maana yake chochote unaweza kukisimamisha. Chochote unaweza kukiambia no kwenye maisha yangu. Chochote unaweza kukiambia stop. Kwa sababu hatuko peke yetu, tuko na Mungu. Tuna uwezo wa kusimamisha chochote ambacho hakiendi kama sisi tunavyotaka. Chochote ambacho kinaenda ndivyo sivyo, tuna uwezo wa kukiambia hapo hapo stop, na kikasimama, kwa sababu nguvu zinazotenda kazi ndani yetu ni nguvu za Mungu mwenyewe. Hebu muadhimishe Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Jua lilisimama, jua likatulia. Maandiko yanasema Joshua akaliambia, ewe jua, mahala uliposimama na utulie. Kwa sababu tuko na Mungu, huo uweza wa Mungu uko ndani yetu. Kwa sababu tuko na Mungu, tunaweza kupindua mambo yote yakaenda sawa sawa. Kwa sababu tuko na Mungu, tuna uwezo wa kusimamisha dhoruba. Kwa sababu tuko na Mungu, tuna uwezo wa kusimamisha magonjwa. Kwa sababu tuko na Mungu, tuna uwezo wa kunyamazisha kelele na dhoruba zote zikatulia kwa jina la Yesu. Kwa sababu tuko na Mungu. Hatuko peke yetu. Hatuko peke yetu. Chochote unachokiamua ndivyo kilivyo. Kama huyu ndugu alisimamisha jua, maana yake chochote ambacho umewahi kukiomba, ukakiambia nimekukataa, ukakiambia wewe sikutaki, katika ulimwengu wa roho kilishafanyika. Chochote ambacho umesha ukiamuru kwamba wewe sikia kwa jina la Yesu sikutaki, nimekukataa, katika ulimwengu wa roho kilishaitika. Ni wewe tu hujakiona katika macho ya damu na nyama, lakini nataka nikuhakikishe chochote ambacho umewahi kutopita katika ulimwengu wa roho kimesimama mpaka leo kwa jina la Yesu. Kwa sababu hatuko peke yetu, tuko na Mungu. Unajua wakati mwingine unaweza ukapitia katika mazingira ukajisikia vibaya, ukajisikia kuchoka, lakini nataka nikwambie hauko peke yako. Chochote unachokiamua kiko hivyo milele, wala hakitabadilika. Hebu tumsome mtu mmoja anaitwa Elia. Elia. Tumsome mtu mmoja anaitwa Elia. Katika kitabu cha Wafalme sura ya 19, Wafalme wa kwanza. Tumsome mtu mmoja anaitwa Elia. Sura ya 19. Elia. Katika kitabu cha Wafalme sura ya kwanza, tasoma kuanzia ule sura ya 19, taanzia mstari wa kwanza kuendelea. Asa basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyoua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipofanya roho yako kesho panapo wakati kama wakati huu, kama roho ya mmoja wapo wa hao. Naye alipoona hayo, aliondoka akaenda akahifadhi roho yake. Akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Akaenda aketi chini ya mletemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, ee Bwana, uniondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyosha akalala chini ya mletemu, na tazama malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya mkaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala akanywa, akajinyosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa, akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka akala akanywa. Akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Mstari wa 9, akafika kunako pango, akalala ndani yake. Na tazama, neno la Bwana likamwijia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya? Mstari wa 10, akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanatafuta roho yangu waniondoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza somo linalosema hatuko peke yetu, tuko na Mungu anayetupigania. Na nikasema chochote unachokiamua hata Mungu hawezi kukizuia. Chochote unachokiamua hata malaika hawawezi kuzuia. Achilia mbali shetani. Yaani kama nimeamua kuishi maisha ya ushindi, ni ushindi mwanzo mwisho. Kama nimeamua kuishi maisha ya utukufu, ni utukufu mwanzo mwisho. Kama nimeamua kuishi maisha ya baraka, ni baraka tangu mwanzo mwisho. Anayeamua ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa tunaona kisa cha mtu mmoja anaitwa Nabii Eliya. Maandiko yanasema Nabii Eliya hapa alikuwa anakimbia, anamkimbia na mke wa mfalme hata Yezebeli. Ni baada ya Eliya kufanya mambo makubwa, halafu akasahau kama yuko na Bwana. Aliposahau kama yuko na Bwana, alipokutana na jaribu, alipokutana na upinzani, akaamua kukimbia. Maandiko yanasema Eliya alifanya mambo makubwa. Moja kati ya mambo ambayo Eliya aliyafanya, aliwahi kushusha moto kikaangamiza kikosi cha watu 51. Moto ulishuka mbinguni ukawateketeza wote. Kikosi cha kwanza akateketeza na kikosi cha pili aliteketeza. Aliagiza moto kutoka mbinguni, moto ukashuka ukateketeza adui zake. Baadaye katika Israeli watu wakanaabudu mabaali, wanaabudu mashetani. Kukawa na mvutano. Mungu Eliya akasema, sasa sikilizeni, tupate hukumu, ijulikane Mungu wa kweli ni yupi, ni Baali au ni Mungu aliyefanya mbingu na nchi. Akawaambia, taimu hii tutafanya kwa namna tofauti kidogo. Tutatengeneza sadaka ya kuteketeza, alafu hatutawasha moto, ila kila mtu ataomba Mungu Kwa Mungu wake ashushe moto uteketeze ile sadaka. Wale manabii walijiamini, ila hawakujua jambo moja tu, kwamba popote penye uwepo wa Mungu haiwezekani nguvu za giza zikashinda. Wakamwambia Elia hicho kitu kidogo sana. Kwa hiyo wakakatakata zile nyama wakaweka kwenye madhabahu, na zile madhabahu zilikuwa za mawe. Kwa hiyo wanapanga mawe alafu wanaweka juu nyama juu yake. Inatakiwa ile nyama iwake moto ili Mungu mbinguni asikie harufu nzuri. Na siku zote wanafanya ibada za hivyo, lakini waliwasha moto wenyewe kuzichoma zile nyama. Kwa hiyo Elia anawaambia sehemu hii iwe tofauti kidogo, ili Mungu wa kweli ajulikane na wa uongo ajulikane. Wale manabii wakamwambia hamna shida. Maandiko yanasema walikuwa ni manabii 400. Walipokatakata nyama zao, na Elia akatakata nyama zake, wakaweka madhabahu upande huu, na yeye akaweka madhabahu upande ule. Halafu akamwambia, kwa sababu ninyi ni wengi, anzeni, mwiteni Mungu wenu. Akishusha moto akateketeza hii sadaka, halafu yule ndo atakuwa Mungu wa kuabudiwa. Maandiko yanasema manabii wa Baali walianza kumuita Mungu, lakini hakutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakajikatakata mpaka na visu, lakini hawakutokea. Elia akawadhihaki, akamwambia, jamaa, labda amelala, mwamseni, au yuko kwenye safari, na kwenye hiyo safari magari ni mengi, kuna kelele nyingi, au amefunga vioo viko tinted, hawezi kusikia. Mwamseni, au kasafiri, fanyeni kila namna. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anayesikia moja kwa moja na kutenda moja kwa moja ni Mungu wetu aliyezifanya mbingu na nchi. Haleluya. Akawaambia mwamseni, hawakuamka, lakini mwishowe wakashindwa, wakasalenda. Maandiko yanasema Elia akachimba mtaro pembeni mwa ile madhabahu, halafu akawaambia mwageni mapipa 12 ya maji, sawa sana idadi ya 12 ya makabila ya Israeli, lakini maji ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Elia akaagiza moto kutoka mbinguni, moto ukashuka, ukalamba yale maji, ukalamba mawe, ukateketeza na ile sadaka ya kuteketeza. Elia alipofanya vile akasema sasa leo ndo mtajua. Akasema kamateni manabii wote 400. Akawakamata wote, akawachinja kwa upanga, akawaua. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipowaua wale manabii 400, habari ikaenea Israeli kwamba yuko nabii matata sana. Amefanyaje? Achana na tukio la kushusha moto. Leo alichofanya, ameagiza moto, umelamba maji, umelamba mawe yamekuwa majivu, umelamba na sadaka. Na mbaya zaidi amekamata wale manabii 400, kwa sababu alikuwa ni manabii wa uongo, wote kawachinja, kawamaliza. Watu wanaongelea habari za Elia mtaani. Watu wanasema Elia kiboko. Laiti na mimi ningepata upako kama Elia wa kushusha moto. Watu wanaongea kule mtaani. Zile habari zikamfikia yule mama. Una habari, mke wa mfalme? Ndio. Manabii wako 400 wote wamechinjwa na jamaa mmoja anaitwa Elia. Akasema mnasemaje? Akasema manabii wako wote wamechinjwa na jamaa mmoja anaitwa Elia. Akasema kweli? Akasema sikilizeni, mpelekeni taarifa ya kwamba kesho majira kama haya miungu watakuwa wameshaiondoa roho ya Elia na kuwa mfu kama mmoja wale manabii 400 aliowaua. Elia, una habari? Yezebeli anasema kesho kama vile ulivyowaua wale manabii 400, na wewe roho yako kesho miungu ya mwanamke mmoja anaitwa Yezebeli watakuwa wameshaiua roho yako. Elia aliposikia vile, maandiko yanasema akaogopa, akakimbia.
Unajua ungekutana na Eliya, yani kama ni mimi, ungemwambia Eliya, hebu kaa hapo kwanza, tulia. Ni nini kinakufanya ukimbie uache wokovu? Ni nini kinakufanya ukate tamaa? Wewe sio yule Eliya ambaye ulishusha moto ukala watu 50 na akida wao? Angesema ndio. Je, sio wewe Eliya uliowaua wale watumishi 50 waliotumwa na mfalme, walikuwa ni wanajeshi wamekuja kukukamata, ukaagiza moto ukawateketeza? Angesema ndio, ni mimi. Je, wewe sio yule Eliya uliyeagiza moto? Kama uliweza kuwaua wanajeshi 50, iweje haka kamama tu, haka kamama tu, haka kamama tu jamani, hako kajaribu ambako umekapitia mpaka kana kuchosha kiasi hicho, mpaka na kukatisha tamaa, mpaka na kufanya usahau matendo na mambo ambayo Mungu aliyokufanyia. Ni kajaribu gani? Ni kayezebeli gani? Kwa jina la Yesu tunakakemea na kukaangusha, kakaanguke na kufia mbali. Na wakati mwingine tunahitaji kujikumbusha tu uweza na nguvu za Mungu, ambapo amekuvusha, ambapo amekutendea. Wewe kaa tu tafakari, kutafakari uweza, tafakari nguvu za Mungu alizokutendea, tafakari nguvu za Mungu, tafadhali matendo yake aliyokutendea, alafu mwambie shetani, nimekushinda, kwa sababu Bwana hawezi kuniacha, yuko na mimi, hanipungukii wala haniachi. Ondoka kwangu kwa jina la Yesu. Eliya akaogopa, Eliya akakimbia. Mungu anamtokea, anamwambia Eliya, unafanya nini? Anamwambia Bwana, nimekimbia, roho yangu wanaitafuta. Anayekutafuta ni nani? Mtu mmoja. Mwambie nakataa kukata tamaa. Mwambie jirani yako nakataa kukata tamaa. Mwambie nakataa kuchoka. Mwambie nakataa kulegea kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukata tamaa ni vibaya sana, kwa sababu kukata tamaa kuna kufanya usione uwezo na nguvu za Mungu, usione kama uko na Mungu, ujione kama uko mwenyewe. Kataa kukata tamaa. Eliya alipotokewa na Mungu anasema, Eliya unafanya nini? Anamwambia Bwana, nimekimbia. Umemkimbia nani? Nimemkimbia mtu mmoja anaitwa Yezebeli. Kwa nini? Cha kwanza, Israeli wameasi maagano yako, wamezivunja madhabahu zako, na sasa wameua manabii wengine wote kwa upanga. Nimebakia tu mimi. Yaani mtu aliyekata tamaa na maneno ya kujitetea na visingizio. Mungu anasema hakuachi mpaka mwisho wa dahari. Mungu anasema hakuachi mpaka mwisho wa hilo jambo uliolianzisha litimie. Mungu hakuachi mpaka kile ulichokianzisha kitimie, ndipo Mungu aseme tumemalizana na wewe. Wanaokata tamaa wanakuwa na mambo ya kujitetea, wanasahau nguvu na uweza wa Mungu. Mungu akamwambia sasa sikiliza, twende mlima wa Mungu. Eliya akaenda kwenye mlima wa Mungu. Alipofika kwenye ule mlima wa Mungu, akaingia kwenye pango, akakaa. Maandiko yanasema Mungu akapita. Mungu alipopita ukapita upepo mkali. Maandiko yanasema ule upepo ukapasua pasua miamba, ukapasua pasua milima. Eliya hata hashituki kwamba hizi nguvu zinazoweza kupasua pasua miamba, hizi nguvu zinazoweza kupasua milima, Yezebeli atabaki kweli? Yaani hakukaa akaliona hilo. Kukata tamaa ni vibaya sana. Ndio maana kukata tamaa ni dhambi, na Mungu hakati tamaa, hataki tukate tamaa kwa sababu anasema yuko na sisi siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia sasa sikiliza, baada ya ule upepo mkali, maandiko anasema ikaja tetemeko. Baada ya tetemeko ikaja moto, ukaja moto, ukaja moto. Baadaye Eliya hata hajashtuka, moto unaweza kuteketeza chochote. Moto unaweza kuangamiza chochote.
Imesimama. Moto, dhoruba na upepo. Eliya hakutafakari hata uwezo wa nguvu za Mungu tena. Mungu alichomtokea anamwambia, hata sikiliza, kwa sababu umeamua uondoke, wewe sio nabii pekee ambaye unaniabudu, wako na wengine 7,000 nimewatunza sehemu fulani. Lakini kwa sababu umeamua kuondoka, haina noma. Kwa nini ninasema hivi? Chochote ulichokiamua hakuna ya kukizuia wala hakuna ya kukipinga. Hata Mungu hawezi, hata shetani hawezi, wala malaika. Kwa sababu Eliya aliamua kuondoka, Mungu ilibidi amuache kwenye maamuzi yake mwenyewe. Aambia, sikiliza, hata ondoka, kampake Elisha nafasi yako. Yaani hashituki tu kwamba nafasi yako sasa inaenda kuchukuliwa na Elisha, lakini Elisha anaenda kuwa nabii badala yako. Kwani yeye hatakufa? Kwani yeye hatauawa? Yule Yezebeli hatamuua? Eliya hashtuki. Anamwambia, sikiliza, kampake mafuta Yehu awe mfalme wa Israeli, halafu kampake Yezreeli mafuta awe mfalme wa Shamu, ili atakayepanda na upanga wa Yezreeli, upanga wa Elisha utamuua, upanga wa Elisha utamuua, upanga wa Yehu utamuua. Nenda kawapake. Elisha anaenda. Maandiko yanasema Mungu akamwambia rudi kwa njia ya jangwa. Eliya amekaza shingo, anaenda kuwapaka hao wafalme. Hao wafalme wataishije ikiwa Yezebeli bado yupo hajafa? Na kama unamuogopa Yezebeli ambaye unasema unamkimbia anataka kukuua, mbona kuna manabii wengine 700? Mbona kuna watu wengine wamepitia changamoto hiyo na walishinda? Mbona kuna watu wamefurahia jinsi maisha yako ya wokovu yalivyokuwa, jinsi ulivyotembea na Bwana, jinsi ambavyo ushuhuda wako uko vizuri? Ni nini kimekupata mpaka huoni nguvu za Mungu? Ni nini kimekukumba mpaka uweze ukakaa ukatafakari uwezo na neema na rehema za Mungu kwamba atakuvusha kwenye hilo jambo unalolipitia? Karabosakayaba. Kirabosakayaba. Tuko na Mungu anayetupigania. Tuko na Mungu anayetuvusha. Tuko na Mungu anayetembea na sisi bega kwa bega. Tuko na Mungu ambaye hatua zetu ni hatua zake. Tuko na Mungu ambaye hatuachi wala hatupungukii. Tuko na Mungu ambaye siku zote hasinzii wala halali kwa ajili yetu. Rokarabasintamasaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuko peke yetu, na chochote unachokipitia ni cha muda tu, ni lazima kiondoke. Wewe tusome mstari mmoja hapa. Tusome mstari mmoja hapa. Tusome Marko sura ya 11. Tumefika sura ya 11 mstari wa 23. Marko 11 tumefika. Tunaenda kusoma Marko 11, tunaenda kusoma mstari wa ngapi? Wa 23. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kusoma hapo 1 2 3 go. Amini nawaambia, yeyote atakayewambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba asemao yametukia, yatakuwa yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ulishawahi kukaa ukatafakari vizuri kuhusu huu mstari?
Unajua huu mstari ukiuchukua kibinadamu kwanza unatisha, kwanza unaogopesha. Kwa sababu gani? Wewe kuuambia mlima, unajua usilete siasa, ni mlima kabisa. Yesu alisema mlima. Sawa? Wengine sema eti kuna mlima wa majaribu, ni kweli. Na mimi sikatai hilo. Ila ni mlima kabisa alikuwa anauongelea Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mlima kabisa. Kwa mfano huo mlima utembee papa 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 mpaka kule Nkome ziwani ukajitupe baharini. Kwa hiyo Yesu alikuwa anaongelea mlima. Usilete siasa za kiroho sana, sawa sawa. Kwa hiyo Yesu hapa alikuwa anaongelea mlima. Hata tuache na ile milima mingine ambayo na wewe unaijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile milima mingine ya kukuzuia na nini tuachane nayo. Lakini leo tuongelee mlima kama mlima kawaida, sawa? Hivi kweli mwaye kufikiria unaweza ukauambia mlima ng'oka, okay basi tuachane na mlima, kakichuguu. Kakichuguu tu ama kameinuka tu kidogo. Kweli ukakakemea mpaka kakaondoka, kweli kakichuguu kweli? Kibinadamu jamani, inawezekana? Haiwezekani. Unajua mimi naangaliaga kule mgodini, wanachimba eneo kubwa, alafu wakichimba wanakutana na jiwe, alafu lile jiwe wanaanza kuliwekea mabaruti, wanalilipua, linavunjika vunjika vipande vidogo vidogo. Kwa kuna magari yanapishana usiku na mchana, wanachimba jiwe ni hili, jiwe ni hili, jiwe ni moja tu, wanahangaika nalo usiku na mchana. Na hayo mawe, hilo jiwe lilikuwa juu ya mlima. Sasa leo Yesu anatuambia mlima utaondoka, alafu ule mlima ukiondoka utakuwa tambarare. Hivi Yesu alikuwa sawa sawa kweli? Au mimi ndo sioni au nyinyi ndo mnaona vizuri? Sikiliza. Soma kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 6. Efeso 2:6. Efeso 2, Efeso 2:6. Haya. Tunaenda kusoma ule mstari. Efeso 2:6. Tunaenda kusoma 1 2 3 go. Akatufufua pamoja naye Yesu. Wengine mko wapi? Tunasoma Waefeso sura ya 2 mstari wa 6. Amen. Tunaenda pamoja. 1 2 3 go. Mungu akatufufua pamoja na Yesu, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo. Sikiliza. Yesu aliposema ya kwamba unaweza kuambia huu mlima ng'oka na ukang'oka, Yesu alikuwa sahihi. Lakini alichokuwa anakiongelea hapa, alikuwa anakiongelea kwamba baada ya kuwa sisi tumekufa ndani ya Kristo Yesu, tumesulubiwa pamoja naye, tumefufuliwa pamoja naye. Maandiko yanasema Yesu alipandishwa juu sana, juu ya falme, juu ya enzi, juu ya usultani, juu ya nguvu na mamlaka zote. Kwa hiyo kama Yesu alipandishwa juu ya nguvu zote, juu ya mamlaka yote, maana yake Yesu tulipandishwa naye. Maana yake Yesu alipo juu, tuko na sisi pamoja na Yesu katika ulimwengu wa roho. Kiwango cha juu cha Yesu, kiwango cha level ya Yesu katika upako, katika nguvu, katika hadhi, katika mamlaka, katika uweza, kiwango alichonacho Yesu ndicho ulichonacho na wewe. Ndiyo maana Yesu anasema hivi kwamba tumepandishwa sasa pamoja na Kristo Yesu katika ulimwengu wa roho juu ya kila kitu. Lakini ukiangalia level au viwango vya Yesu, ana kiwango cha kuumba. Maana yake, kwa sababu hiyo, kama Yesu aliumba huo mlima, maana yake hata Wewe unaweza ukauumba, na kama umeuumba Yesu, maana yake umeuumba wewe, na kama umeuumba wewe, unaweza ukawaambia tutupishe na ukaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema utauambia huu mlima ondoka, wala usiwe na shaka. Kwa nini? Ya kwamba ujue ndani yako kile kiwango cha nguvu na uumbaji ambazo anazo Yesu ndicho kiwango chako. Ukifikia level hiyo, maana yake chochote utakachokitamka kitatendeka, kwa sababu hauko peke yako, uko na Bwana Yesu. Nasema tena, hauko peke yako, uko na Bwana. Hauko peke yako, uko na Bwana katika jina la Yesu. Ndiyo maana sisi sio watu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Chochote unachokiamua ndivyo kitakavyokuwa. Fungua kitabu cha Nyakati wa Pili. Nyakati wa Pili. Nyakati wa Pili. Nyakati wa Pili. Mstari wa 11. Nyakati wa Pili mstari wa 11. Nyakati wa Pili sura ya 14 mstari wa 11. Nyakati wa Pili sura ya 14 mstari wa 11. Tumefika? Tumefika? Amen. Nitaenda kusoma hapo. Nyakati wa Pili sura ya 14 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, naye Asa akamlilia Bwana Mungu wake, akasema, Bwana, hapana kuliko wewe aliye wa kusaidia kati ya yeye aliye hodari na yeye asiye na nguvu. Utusaidie e Bwana Mungu wetu, kwa kuwa sisi twakutegemea wewe, na kwa jina lako tumekuja juu ya jamii kubwa hii. E Bwana, wewe ndiye Mungu wetu. Naomba kale ka kipengele ka mwisho tukasome pamoja. Mekaona kale ka kipengele ka mwisho? Mekaona? Kanasemaje? Tunataka kusoma kale ka kipengele tu ka mwisho. Baada ya wewe ndiwe Mungu wetu. Kale ka kipengele kanasema 1 2 3 twende. Asikushinde mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Asa alikuwa ni mfalme wa Yuda. Alitokea mfalme wa Kushi, mfalme wa Ethiopia, akaja kupigana naye vita. Alipokuja kupigana naye vita, yule mfalme alikuwa anaitwa Zera, ni Mkushi, Mwethiopia huyu. Akaenda kupigana na mfalme Asa ambaye alikuwa ni mfalme katika Yuda. Alipoenda kupigana naye, historia inaonesha alikuwa na jeshi kubwa la wanajeshi takriban milioni 1. Anaenda kupigana na mfalme wa Yuda anaitwa Asa. Halafu Asa alikuwa ni mfalme aliyetembea vizuri na Mungu. Maandiko yanasema aliwahi kuwaongoza Yuda wamtafute Bwana, waachane na miungu. Akayabomoa madhabahu ya miungu, akaharibu kila kitu cha kipepo na kishetani. Halafu akatawala katika Yuda. Maandiko yanasema Mungu akampa amani takriban miaka 10 bila vita. Halafu akatokea mfalme anaitwa Zera, ili akapigane na Asa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa Asa alijua hayuko peke yake. Asa alijua yuko na Bwana. Asa alijua vita vyake vinapigana na yeye Mungu mwenyewe. Walipoenda sehemu ya kupigana, Asa anatamka maneno haya mbele za Bwana. Anamwambia Bwana, hayupo aliye kama wewe, na wewe ni Mungu mwenye nguvu, unaweza kupigana upande wa mtu asiye na nguvu dhidi ya mtu mwenye nguvu, ukampa ushindi. Na sisi leo tumekuja kama taifa lako kupigana na taifa hili kubwa, taifa hili lenye nguvu, taifa lenye silaha, taifa lenye uwezo. Tumekuja kupigana nalo Mungu. Lakini kwa sababu Mungu kwa upande wetu, Mungu hautatuacha. Anaongea, anamwambia Mungu, usikubali wala usiache mwanadamu akushinde. Unajua, ukitafakari unawaza ya kwamba huyu mfalme aliwaza nini? Aliwaza nini? Kwamba anamwambia Mungu, Mungu mwanadamu asikushinde. Asa alijua katika vita alionayo haendi kupigana kwa upanga, haendi kupigana kwa mkuki, haendi kupigana kwa farasi, haendi kupigana kwa mishale. Alijua anaenda kupigana ni Bwana. Na kwa sababu anaenda kupigana ni Bwana, hawa ni wanadamu ndo kawaumba, hawa ni watu kawaumba, hawa ni wanadamu amewafinyanga kwa udongo. Lakini yeye Mungu yuko upande wetu. Nguvu zake zitatenda kazi ndani ya Asa pamoja na jeshi la Israeli. Akamwambia Mungu, nakukumbusha ya kwamba vita unavyoenda kupigana navyo ni kati ya wewe Mungu muumbaji na uliyemuumba mwanadamu. Anamwambia Asa, anamwambia Mungu, usikubali kakiumbe ulikokafanya mwenyewe ukakapulizia na pumzi yako kakushinde. Ni maombi ya ajabu sana ambayo yalimtikisa Mungu, akasema kweli huyu jamaa ananijua. Anasema huyu unaenda kupigana naye ni mwanadamu, huyu unaenda kupambana naye sio chochote, ni mtu ambaye umemfinyanga, ni mtu ambaye umemuumba, uwezo wake anakutegemea wewe, uhai wake anakutegemea wewe, na leo nakuja kumuonesha ya kwamba wewe Mungu kwa upande wangu, na wala huwa ushindwi na vitu ulivyoviumba. Anamwambia hushindwi na vitu ulivyoviumba. Chochote kinachoonekana kwa macho, rafiki yangu, kimeumbwa na Mungu. Yawe ni mazingira magumu, yameumbwa na Mungu. Asubuhi ya leo hakuna mazingira wala kiumbe kilichoumbwa na Mungu kikamshinda Mungu. Asa alilijua hilo. Alipolijua lile, akaenda mbele za Mungu kwa ujasiri, akamwambia Mungu, hakuna kiumbe umekiumba kitakachokushinda. Asubuhi ya leo tunaenda katika vita, lakini tumebeba jina lako, kwa sababu jina lako ndo lenye nguvu na mamlaka yote juu ya kila kitu. Ushindi uko upande wetu. Ndivyo tulivyo ndani ya Kristo Yesu. Karabosaka ya masa paritarabasaikorabakanda hiparinasia korabakasanda rekarabasita masinda yopa papa papa rike rikarabakosanama hibisaikora mosandaba hekakura mosi akarabasita rike karabakusa hitaikote bosa katamase hepapirina sindaribo kasanda yekakarabako sabipama yerobobobobobobobobo yekasiakara mama mama rokarabasira bokaka hesiakurabasika ya basaka. Unajua, natamani nicheke, ninatamani nifurahi, ninatamani nione shangwe katika midomo yangu, kwa sababu Roho Mtakatifu anasema lile jambo uliokuwa umelisubiria kwa muda mrefu, ile furaha uliokuwa umesubiria kwa muda mrefu, Roho Mtakatifu anasema ni wakati wa kuiona hiyo furaha kwa macho yako ya damu na nyama. Roka riboba roka senta ikoramasa.
Horibosakaraba. Hebu naomba usimame mahala ulipo. Hisa mataikoradasata. Heba sokera na sinta masaika. Yonta ikari na sandara bakosaba. Heba kosi abakasaka. Hepa na sita ikora masinta. Raba baba santa rabakasaka. Hebu nenda mbele za Mungu, mwambie asante. Mwambie asante asubuhi ya leo kwamba yuko pamoja na wewe. Haupigani mwenyewe, hakuachi wala hakupunguki. Asubuhi ya leo anasema ile furaha uliyokuwa umeingoja kwa muda mrefu ameiachilia kwako. Ni wakati wako wa kuiona hiyo furaha kwa macho. Ripo ramasanta raba. Hebu nenda mbele za Mungu, mwambie asante. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe Mungu ni Mungu wetu, kwa sababu wewe ni Baba, ni Baba yetu. Wewe Mungu huwezi kushindana na mwanadamu akashinda. Huwezi kushindana na mazingira uliyoyaumba yakashinda. Huwezi kushindana na kiungo chochote katika miili yetu kikashinda. Baba, na kwa sababu asubuhi ya leo Mungu tumekupenda. Asubuhi ya leo Mungu tumekukimbilia, kwa sababu wewe umetuandalia furaha, umetuandalia kicheko, umetuandalia furaha, umetuandalia kicheko. Kwa jina la Yesu Kristo tunaipokea furaha hiyo kuiona kwa macho ya damu na nyama, furaha tuliyokuwa tumeingoja kwa muda mrefu, furaha ambayo tulikuwa tumeisubiri Mungu, hitaji ambayo tulikuwa tumelingoja kwako, asubuhi ya leo tunalipokea kwa jina la Yesu Kristo. Tunapokea furaha yetu. Tuna furaha, tunapokea kicheko, tunapokea tabasamu, tunapokea shangwe kwa jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo Yesu Kristo, kwa sababu Bwana umetutendea kwa moyo wa ukarimu, Bwana umetutendea kwa moyo wa furaha. Heshima na utukufu za kwako Mungu mkuu.